What's up, good people? Good morning. It's a very fine Sunday. It is a morning here in the village. You have just woke up. And I felt that before I leave this home today, I talk to someone. I talk to you, my viewers, my beautiful viewers who are each and every day trying to follow and just see what I'm doing. And today, I feel like I need to talk about a very important topic, one of the topics that I will say that I have neglected for long, but it is very essential that we talk about it. It's about building a place called home, building that beautiful house, building our dream houses. So today I want to talk about it, and maybe I'll be using a different approach that it's just a way of encouraging people. You know, we have made a journey of construction very expensive, very expensive. But we are saying that it is very easy to build a place called home na uanze kuishi ama hata umalizie baadaye. But we must also say that having a place called home, it's always amazing. Sawa sawa. Mimi ndio huyo hapa, just in my home. Tumeamka vizuri. As you can see, the home is very nice. Ukiangalia, mimi huwa nasema even if it's a 2-bedroom house, huwa najivunia hata kama ni, unajua with the time as you grow ndio unaanzanga kuona unasema, hey, that house was very small. Sawa sawa. But I thank God, you can see leo si nimelala hapa, the peaceful atmosphere, the ambience and everything, it's just amazing. So I'm advising each and every one of you that if you are outside there, building a place called home is one of the best things that you can ever do. And there is one thing that I have come to understand, that most of us have something called fear or even decision making. You know, I always discourage people to ask me this question that Isaac, nyumba ya 3 bedroom inajengwa na pesa ngapi? That question to me, I always feel like usiulize hiyo swali, kwa sababu ukiuliza hiyo swali hautawahi jenga. Na mimi sitaki kukudiscourage. Mimi nataka ujenge nyumba yako ifike tu mahali unaweza anza kukaa ndani and you will thank me later. Sawa sawa. Kumalizia, safari ya ujenzi ni safari yenye huwa haiishi. That is why you see today we are still in Kamukuywa. Tunafanya nini? Tunashughulikia gate. Sahi client anachimba maji, anafanya nini. So that journey never ends. So there is no need that tunajipatia pressure kila wakati, ati we unajipea pressure kila siku, unajipea pressure. You want to build for your parents. For me, I did build for my parents here. Hiyo nyumba haijaisha, but mtu yeyote akikuja hapa atajua nilimaliza hiyo nyumba. Lakini si mzazi ako ndani, anaishi comfortable. As much as haina ceiling, haina nini, haina ceiling, haina tiles, but si ndio hiyo ni nyumba iko pale. Hata kama nitakuja kumalizia si saizi, kwa sababu maisha yetu ya kila siku inakuwa na changamoto mingi. So I'm talking to a youth outside there, I'm talking to an adult outside there, that please stop sitting on your dream of building a house by just looking at how much do I need to build this house. Start that journey. For me, I will say comfortably that building a 3-bedroom house, if you have between 2.5 and 3 million Kenya shillings, it is something that you will build comfortable na inafika hiyo stage yenye mtu anaweza kaa kwa hiyo nyumba na ukue sawa. Maybe let me turn, nataka tu niongee nikienda huko juu so that I can show you. Siingii ndani, but I just want to show you the house that we did, and it is already hosting my mother in there. Ilikuwa babangu pia kuwe ndani, but naye the heavens decided to take him. Sawa sawa. But I will say this and I will repeat that if you are outside there and you are planning to build your house, you have a budget of like 2.5 and 3 million, or even less, by the way, even 2 million, kwa sababu Si lazima pia nyumba yako ikuwe kubwa. And maybe in this video I'll be talking about some of the things that you can do also to eradicate this cost zenye unasikia nikitaja zinakaa kubwa. Maybe let me show you this house so that you can judge. And for me, I always say, mimi nawambianga mabati, msinunue mabati mbaya, mnaona nyumba yangu ina fade. Now today I'm telling you that si lazima ukuwe na mimi sikuwa na 7 million, sikuwa na 5 million, sikuwa na 4.5 million. I had that little money yenye tulijenga nyumba yetu na tukaifikisha hapa. Hata kama iligwama, lakini who cares? Those staying in this house, this is now my mother na wajukuu, they are very proud. When someone comes at this home, wanaona hiyo nyumba yetu, wanasema wow, mtu alijenga hapo nyumba hatari. Hata wengine wanaulizana na ni mnunuzi ama, lakini sasa ile mzee inafanya nini? Ile mzee yenye mnaona huko, our old house iko pale hivyo, inasaidia tu kutupatia reality. So you can see this house, I built it with 3 million, but it is big, ni nyumba kubwa. So usiseme mbona ni kubwa hivyo na unasema ni pesa kidogo. And I will be explaining why it's 3 million. Sijaimaliza, but you can see that house, si ndio? So I can confidently say, and I said before, building this house na hii, I used a total of 4 million, these two houses. Si mnaona it is already habitable. Wanaishi ndani, ile inatumika, hata walikataa kupikia ndani, wanapikia huku, because I had built that as an outside kitchen na hii as a main house. I used a total of 4 million. Tuseme tu 1 million huko, another million huko. Tulikuwa na helipad hapa yenye inafanya, unajua mimi nilijenga helipad, eh? Helipad iko hapa katikati. Ile yenye nilikuwa nawaambia, I think this one I can come here muone helipad. Nilikuwa nimetengenezea mzae juu alikuwa mgonjwa, nilikuwa nataka kuwa nakaa hapa juu. It's also one of the ways of remembering where this idea came from, eh? But you see this place tulitengeneza, na ndio sababu unasikia tunaongelea milioni 4. So I can confidently say that I built this 3-bedroom house with a total of 3 million Kenya shillings. However, I will explain because someone will ask me, mbona zetu unasemaga hati unataka 4.5 or 5 million ndio ujenge, na hiyo yenu ni kubwa, mnaona hakuna tiles. But chini nilieka hii nini wanaita, nilieka nil, nilieka chini, sijaweka ceiling. But ukichungulia ndani you will see people are living in and life is going on. So I'm advising, whatever I'm telling you, this is a standard 3-bedroom house. Kwanza hata si standard, juu ni kubwa kidogo. Those people who have seen the tour of that house, they know it is slightly big. Ni kubwa kidogo. Narudi kwangu, nimetaka niwapatie hii so that mtu mahali akuwe encouraged with that amount of money that you have. Hiyo pesa yenye uko nayo, you can gain that courage to start building. Sawa sawa. If that house costed me 3 million Kenya shillings na haijaisha, kuna mtu anaweza nipiga ati sikumaliza? See, it is hosting my mom. See, it is hosting my nephews and nieces. They are there. Si wanaishi hapo ndani. So even you out there, I will say that in a journey of construction, let's end the pressure and just do it, because most people are failing. Unapata mtu ako na hiyo milioni 3, anataka kujenga 3 bedroom house, anakuuliza, "Isaac, to completion kabisa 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 itachukua pesa ngapi?" Unamwambia 5 million, kwa sababu of course hii ndio isha itachukua 5 million. You finishing hata inaweza ingia 5.5, juu naye ni nyumba kubwa, si kidogo, ni nyumba kubwa kidogo, si ile tu standard kawaida, because sitting 19 by 19, iko na dining, iko na kitchen, iko na bedrooms, iko na master, iko na washrooms, sawa sawa. And I'm saying this, that even if you want to do it below, let's say you want to build a 3 bedroom house na uko na budget ya 1.8, unatamani tufikishe mahali mimi nilifikisha hiyo, na uko na budget ya 1.8, we have little things that you can do away with. For example, You can washroom unaweza weka moja ile ya main, which is very important. And I told you when I was building that house, I used to say that I ignored the power of bedrooms or of washrooms in a house until my father got that prostate cancer thing that made him kawa hata hawezi tembea sawa sawa. So it is very important that we get to understand that so that at least when we are building our house, as much as unataka kucut cost, at least weka tu provision ya moja. Another thing that you can do away with in your house, ndio upate umefikisha nyumba yako mahali kama hapa na umetumia 1.8 M or 2 million, a 3 bedroom house, toa dining. The reason why I'm saying so, I built that house. Please, nikiitumia sana usichoke. Najua kuna wale wenye watachoka, hata wengine watasema unaringa. But mimi nasema so that someone can learn somewhere. Since we built that house, hakuna mtu ashaenda kwa dining kukulia hapo, tunakulianga tu pale sitting room. So you can also do away with dining na upate uko na nyumba ya 3 bedroom iko na sitting room, but sasa unaweka special sitting room hata ya 20 by 20 or 21 by 20. That's a very special sitting room so that ukifika mahali usikie ni kama damu yako inataka dining kwa nyumba, you can set a place mahali unaweka hiyo dining set, alafu pande ingine inaendelea kuwa nini, I mean you use open concept plan. Sawa sawa. Another thing, you can reduce the size of bedrooms. Bora sitting room na master bedroom ikuwe kubwa. You can reduce the size of those bedrooms, alafu at the end of the day utapata uko mahali pazuri sana. Sawa sawa. So I'm saying that we can really build our houses with a budget. Sasa acha hata nirudi kwa 1.8 to 3 million. What determines the cost of your house is the size of that house. If you know you have a limit when it comes to your budget, you can do some of those little things that I've said. For example, going with an open plan concept ya sitting room, where unakuwa na sitting room kubwa na unatoa nini? Unatoa dining. Sawa sawa. But generally, I'm saying that we can build our houses. The topic of this video is going to be, I used 3 million to build a 3-bedroom house. But I would like you to note, and that house is here. Na tumejenga juzi, tumejenga na nyinyi on our journey of transformation. Ingaje iliisha, lakini sasa iliisha, lakini watu wanaishi ndani. And my mom is very happy. Maybe those who have never, I have one client who said that, not really who said, they came to visit me to say pole, though I was away, but I thank them, my clients from Vihiga. They took their time, came here, sat with my mom for almost 2 hours, just talking, and the feedback they gave me was that your mother is happy of you. Your mother is happy of what you did to her. And hata mimi mwenyewe pia najua she's very happy of me. So if you are outside there and you are seeking blessings for me, for you know, our watoto wetu, our brothers and sisters who are somehow young kidogo, they don't know where we reap some of these blessings. But for me, I will tell you that unaona hii kujengea tu mzazi inakuja na baraka mingi sana. I know those who are watching me keenly, they will realize that I even changed my car kwa sababu because of reliability. I went na zile masafari naendanga, I already changed my car just few months after doing this. So for me, I believe that whatever you do to your parents, whatever you do to your parents, na hiyo gari ndio hii hapa, mtu asiseme ati ni venye sitaki kuionyesha, because I really don't like, you know, when someone sees this car atasema, "Ai, umeendea gari kubwa kwa nini?" But for me, I know my reasons. I know I have to serve you, and serving you needs a reliable car. That's why you can see me the other day, I think it was last Sunday, I was in Oyugis, nikaenda Kisii kule Nyamache, nikatoka Kisii nikakimbia Mbita, nikatoka Mbita nikakuja Homa Bay, ndio nikarudi hapa just in one day. If you have a reliable car, it's very possible. And mimi hii ni investment kwangu, ni asset. Mwingine ataona kama mimi si watu wa opulence, watu wa opulence wako. Mimi ni kazi yangu ndio inabidi lazima ujipange. I'm sorry to explain myself on that. I just want someone. Unajua hata naogopanga nikishoot video inabidingi niifiche, but sometimes it comes a time when you need to tell people the truth. You need to tell people that, hey, listen, that these little things that you see us doing, for example, making a decision to build our home or to change our home the way I did, it always come with big rewards. Like hii kitu tu kidogo nilifanya hapa juzi, you can see the reward that it has come with. Mwenyewe huwezi kaa hivi ueleze useme ilikuwaje, lakini unasema ni Mungu pia. But also God blesses you when you bless others. Na unaona sasa watoto wetu wale, I will call them watoto wetu, the Gen Zs wale, unajua sasa sisi tumezeeka kidogo. I am not really that old, but for me as a person, I know the value of helping parents. Wao huwa hawakulipi, lakini hizo baraka huwa unaziona almost immediately. I told the people in my previous video, I know I may be ashamed to say that because maybe we are somewhere, but I told people that when I got my first money, and that video is there, I think nitaweka hiyo link ndio mtu aone kweli hii kitu nasema ina make sense. Mimi niliwaambia ndio nijenge hii nyumba yangu hii, this 2-bedroom house, nilijengea wale wazazi wangu semi permanent. Pesa yangu ya kwanza mimi nilijengea wazazi semi permanent, and it came with a lot of blessings. Ilikuja na baraka mingi sana mpaka nikafika mahali nikajenga nyumba yangu hapo ya 2 bedroom. I have just built this house. I think we started in October kujenga hiyo kitchen na hii. God has again blessed me. You can see now, even mtu anaweza fikiria mimi ni mheshi, but ni hii yangu si ya mheshimiwa, hii yangu ni kufanya kazi, kukimbia from one place to another. Like tomorrow I'm going to Mbita. Leo nimechukua off kidogo. I'm very sorry for this, but I want to take my two little daughters with their lovely mommy out, yani waende kidogo wacheze, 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 wacheze and then turudi. Kesho niingie Mbita, hiyo siku ingine niko Machakos. Watu wa Machakos, on Tuesday I will be in your town. Nitakuwa Machakos town. Wednesday I think I will be in Meru and Nanyuki. Thursday I think I will be traveling back again to come on this side. I have a project in Vihiga on Friday. Then on Saturday again I will be in Machakos. So you can see the masafari zinataka reliability, and that's why I thank God that I've just got a boost in my work. I'm very sorry I moved away from the topic, but I wanted to make you understand that if you are outside there and you have 2.5 or you have 3 million, you can decide maybe you have this dream of building for your parent. Please, usikae ati unangoja 4.5 or 5 million. Jenga tu nyumba yako, fikisha hapo mahali mimi nimefikisha na hiyo 2.5. Even if you are building your house, jenga nyumba yako, fikisha hapo. Mnaona mahali nilifikisha nyumba ya wazazi hapa? Unaona venye mahali nilifikisha? I wish ningewapatia tour, but sitaki because we always get different people with different views, which I respect. Na ningewaonyesha tu hata muone ndani, but there is a video you can still go and watch out, uone tu hiyo nyumba mahali imefika. But you can see with 3 million nilifanya hivi. What stops you to start? Hata wewe nyumba yako ukifikisha hapa nyumba yako, hata ukiachia hapo, my dear brother or my dear sister, ukiachia nyumba yako hapa, you will live a very good life. Utaishi tu maisha mzuri because you will embark on kusomesha watoto, watoto wakisoma, Mungu akipenda, Watakuja wakuwekee ceiling, wakuja wakuwekee tile. Na hata we mwenyewe ukishamaliza safari ya kusomesha watoto, because that is kusomesha watoto is one journey yenye inatupelekanga sisi inapelekanga wazazi mbio. Nimesema sisi wazazi na wangu wako grade 1. But kusomesha watoto is one journey yenye inapelekanga watu mbio mpaka unapata mtu kichwa imesimama. Sawa sawa. However, if you build your house, ufikishe hiyo stage, I promise you that in future ukitaka kuendeleza utaweka hiyo ceiling, utaweka hizo tiles, utaweka hizo cabinets, because those are things that makes also construction kuonekana ni ngumu zaidi. I know we want that beauty, we want all that ni, but what is the purpose of your house? If it is hosting you, if it is for habitation, I, Isaac Mukabana Ndunde, or I, Isaac's Insights, I will tell you with confidence that, hey, listen, na mimi nawaomba, jenga hiyo nyumba, fikisha wall plate, weka madirisha chini, weka nail, anza kuishi kwa hiyo nyumba. Ndio siku ingine ukipata pesa wewe utaendelea. Let's end this pressure that we have on internet that lazima uweke nyumba yako ceiling, lazima uweke nyumba yako tiles, lazima sijui uweke TV stand. Sisi tulifunga TV yetu, or I go in na niwaonyeshe hapo sitting room. Sijui kama watoto wako hapo, but I could have shown you. Hata TV mimi niliweka kwa wall. I think I will go sitting room tu, si niwaonyeshe tu sitting room so that someone somewhere can understand what I'm trying to say, that hey, listen, the pressure that we have of building our house to completion, it's a worthy one. However, kama wewe huna uwezo, si just live within your means. Ani wewe ishi tu venye unaweza. Nimeogopa tena kwenda kuwaonyesha. Nilikuwa nawaonyeshe hata TV nilinunulia Mathe TV as I had promised in one of my videos. Na niliweka kwa ukuta na si wanaendelea kuiona, si wanaiona. So let me show you. Please forgive me kama if I will wrong you by showing inside, but niwaonyeshe tu hiyo sitting room na venye niliplug hiyo so that people can see that whatever I'm saying, it is true na ni ukweli wa mambo, si ati mimi kuna kitu. This is the house, you see. This is the veranda. Naonyesha sitting room peke yake, najua wanafagia hapa, but I want you to see. Look at this house. This is the inside of that house. Mnaona TV niliweka wapi? Nilinunua TV nikaweka hapo, lakini si wanaona, wanakaa hapo wanaona TV yao, maisha inaendelea. The dining set is on the other side, hata sisi hatukaangi huko, sawa sawa. And the king himself, is here. Niliweka king ako hapa. That is my late dad, alikuwa anatumia hiyo kiti when I know some of you maybe saw a video where I had introduced him, but he rested, let him rest in peace. But I wanted to show you that just that simple, not expensive as someone may think, but maisha inaendelea. So even you outside there, I'm advising, you are planning to build for your parents. Sisi hata in-laws wakikuja hapa leo, tuseme my in-laws ama wale wa masisters zangu wakikuja, hatuna aibu, wanaingia tu wanakaa tena, wanaenda wakishangaa, si hao watu wako na nyumba kubwa. But ni ile pesa tu kidogo nilikuwa nayo, tukafanya project. Yes, it is supposed to have ended, but juu ya when mzae passed, when dad passed, we had to stop. Hii video leo nimeimake, hata sijui topic yake itakuwa gani, but I'm saying that with 2.5 or with 1.8 to 3 million, you can start about building a 3-bedroom house. Wachana na pressure tunatafuta pesa yote. Sasa hii inakupatia, ina encourage mtu mwenye hata ako na 1 million, you can start. Lakini ukitarget wewe ukiwa tu hata na 2 million, Unajua nilisema ukiwa unataka kujenga, kaa na mtu chini akueleza you need what and what and what and what, so that ujue. Sisi wengine tulibaki kienyeji, hata mmeona aerial tunatumia iko pale kwa nyumba. But at least unaona tukikaa na wewe uniambia, "Isaac, niko na 1 million, but by this month naweza kuwa na another million, so that which kind of house can I do, so that hata kama ni kumalizia nitamalizia baadaye." Mimi nasema the main aim of this video ni kukwambia stop that pressure. If you are planning to build for your parents and you have 2.5 million, wajengee. Mahali pesa inaishia, but pia ukijua pesa inaenda kuisha, lazima you must be clever here in a way. Unaona mimi niliweka nili chini kwa sababu sasa hiyo nyumba iko habitable, mtu anaweza ingia ndani na vumbi isisumbue. Hakuna vumbi ndani because kwa floor niliweka nili na maisha inaendelea. I always do that because I know sisi wenyewe, mimi nikizaliwa tuko kwa nyumba ya nyasi, mzee akajikaza akajenga ile ya mabati yenye iko hapo. So it has been a journey and we have seen. Kama tuliishi kwa nyumba yenye haikuwa imeplastiwa chini, ilikuwa na bomwa na hii nini ya ng'ombe, hizi vitu nyeusi, samadi hii ya ng'ombe, tulikuwa tunaboma chini ndio zile wadudu zisituingie kwa miguu. Mamangu alikuwa anafanya hivyo. What stops us from living comfortable kwa nyumba yenye iko na simiti chini na unaweza mop? What stops us? Sawa sawa. So tutakuwa tunaendelea na nyumba, but ni mipango ya God, tunaachia Mungu. But now I'm telling you also, you can build your house up to that stage, alafu ufanye nini? Uendeleze polepole. Our sisters who are abroad, you know the reason why I love girls, I have two daughters and I'm praying to God aniongeze another one daughter. Hata asiponipea the other gender, si God atakuwa ametenda ile kitu. You people encourage me a lot. The way huwa mnajituma kusaidia wazazi, I have given you an idea. Ukiwa na milioni 2, ukiwa na milioni 3, kuja tukae chini. Namba yangu 0790 93 28 78. Let's build your house up to habitable stage. Hiyo vitu ingine ya kumalizia ni baadaye na maisha itakuwa inaendelea sawa sawa. Even you, my brother, my sister who is working here in the country, you need to build a home. Wachana na pressure kutafuta pesa hautapata kesho, ati pesa imeshikana. Wewe tafuta pesa yenye tunasema hii, jenga nyumba yako, fikisha habitable stage. Let me ask you a question. Maybe let me leave you with this question. Do you think ningekuwa naishi Nairobi or my parents wangekuwa wanaishi Nairobi, wakikuja December hawezi ingia kwa hiyo nyumba na waishi comfortable? Even you as an individual, let's say you have not built your house. Ukijenga nyumba kama hii, si inashinda hiyo yako yenye iko saa hii? Hata mimi saa hii nikipata kama hii, tuseme tu, unaona niko na hii, yes, kalifanyiwa ka finishing, tiles ziko, ceiling iko, but do you think nikipata kama hii sitakuwa imeshinda hii? Kwa sababu ni mzuri, ile nyumba ni tamu. The type of iron sheets, the roof that we did, it's very high. So hiyo nyumba inanga joto ati mchana mtu ana sweat. It is very cool. So do you think you will not appreciate? Sawa sawa. So let's end the pressure, tujikaze tu as we are all human beings, mapato ni tofauti, lakini building a place called home must always be our dream, na kila siku tuendelee kujituma. Mungu akisaidia tutafika sisi wote. I told you the other day that my dream is to build for 38,000 Kenyans who have subscribed to my channel. And whichever budget that you have, we will go with it. Kuna ule tunamalizia nyumba yake Malindi. It's a very beautiful semi-permanent house. Vijana wameniambia wanamalizia mambo ya blundering. So it means that you can always do it. Wewe ni wewe mwenyewe unajijua, sisi hatujui. Kama kuna mtu anajua, anajua wewe ni wewe, hata ndugu yako hakujui, wewe ndio unajijua. So venye unajijua hivyo, come, let's sit together, let's do something that will be interesting at the end of the day. I don't know how the title of this video will be. I have introduced my current nini, ndio watu wasi, kuna, I met Dr. Akenga in Kakamega and he was like, "Oh, nimeona ile gari yako ingine," but si mimi nilikuwa ndani. So maybe also introducing this and telling you With my neck high that it is just a blessing of this that I've got this. Itanisaidia kufanya nini? Now, hii itanisaidia tu kuendelea kuwafanyia kazi vizuri. So even to you, you can see the fruits of our home transformation. They have come very early ama haraka haraka, and we thank God for that. Good people up to there, I say thank you. Thank you for supporting Isaac's Insights. Thank you for standing with me. You have really supported me. Watu wamenisupport sana. Na mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.